Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mchungaji Sixbert Anthony Kuzenza. Ni mchungaji kiongozi wa FPCT Kahama mjini, lakini pia ni mchungaji wa kanisa mama hapa Kahama mjini, kanisa la FPCT Shalom Temple. Lakini pia ninafanya kazi kama coordinator au mratibu wa mkutano mkubwa wa INJILI ambao tunatarajia kuwa nao hapa mwezi wa tatu, tarehe 11 mpaka 13 mwezi wa tatu, mkutano ambao utahudumiwa na mwinjilisti wa kimataifa Dana Morey kutoka Marekani, akiwa na huduma yake ya A Light to the Nations. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mkutano huu ambao tunauandaa hapa Kahama. Ni mkutano ambao haujawahi kutokea, kwa sababu hata katika hatua za maandalizi tu tunaona matokeo makubwa sana. Kwa mfano, tumekuwa na madarasa wiki 3 hapa kanisani kwangu Shalom Temple, tukijaribu kuliamsha kanisa katika huduma ya ushuhudiaji wa mtu kwa mtu, huduma ambayo imekuwa ni msingi wetu wa kanisa letu la Pentekoste, lakini kwa muda mrefu tuliisahau. Sasa tumekuwa na hawa ndugu zetu wakitutembelea kwa muda wa wiki 3, niliwaalika hapa kanisani kwetu na wamefanya vizuri sana. Na Jumapili iliyopita tumekuwa na darasa na tukagawa sare kwa washirika wote waliokuwako, na saa 10 jioni mpaka saa 12 waliingia mtaani kwa ajili ya huduma ya ushuhudiaji. Matokeo ni makubwa sana. Watu zaidi ya 414 wameongozwa sala ya toba na wamempa Yesu maisha yao kama Bwana na Mwokozi. Kwa sasa tunafanya huduma ya ufuatiliaji na kuwahimiza na kuwaombea ya kwamba Jumapili tukapate kuwa pamoja nao kanisani, na mara moja darasa la ubatizo litaanza. Mkakati wa ufuatiliaji, mkakati wa kuwatia moyo na kuwa karibu nao ili kwamba waweze kusimama katika Bwana tayari tunaufanya, kwa maana Biblia inasema tumewekwa tukazae matunda na matunda hayo yakapate kukaa. Naomba niwatie moyo wa Pentekoste wenzangu, makanisa yote, kwamba huduma ya ushuhudiaji ni huduma ambayo haina gharama, haina bajeti. Ni kiasi cha mtu na mtu kuweza kuingia mtaani na kuanza kushuhudia habari njema ya Yesu Kristo. Na tumewafundisha washirika wetu namna ya kumshuhudia mtu chini ya dakika 5 na akampa Yesu maisha yake. Na kama Biblia inavyosema, enendeni ulimwenguni na ishara hizi zitafuatana nanyi. Tumepokea shuhuda nyingi toka kwa washirika wetu huko walikokwenda mitaani, namna ambavyo wameshuhudia, wameombea watu, wamefunguliwa, watu wamempa Yesu maisha yao. Na Jumapili hii tunatarajia kuwa na jeshi kubwa kanisani la watu wapya ambao wamempa Yesu maisha yao. Na hata leo kwenye kikao na wachungaji, wachungaji wametiwa moyo wa Kahama, wamejiorodhesha majina yao. Jumapili tunapeleka watu kwenye makanisa kwenda kufundisha na kisha kutuma washirika toka kona mbalimbali za mji wa Kahama wauvae mji wetu huu kwa injili ya Yesu Kristo, na mji ukapate kumjua huyu Yesu hata kabla ya siku za mkutano hazijafika. Kwa hiyo Kahama tumeshukiwa na baraka ya Mungu, na baraka hii tunapenda tuwashirikishe na hata wengine mlio nje ya mji huu wa Kahama. Mungu awabariki sana. Huduma ya ushuhudiaji haitakuwa tu kama ambavyo imefanyika mara moja. Hii ni programu ambayo ni endelevu. Kila mwezi tutakuwa na wakati ambapo Jumapili ambayo kanisa litakwenda mtaani kushuhudia. Lakini kila wiki kwenye ibada zetu za vituo, makanisa ya nyumbani, patakuwa na mpango huo wa ushuhudiaji. Lakini pia tunafundisha washirika wetu mmoja mmoja kwenye eneo lake la kazi, ofisini, kwenye biashara, safarini, barabarani, popote pale alipo, aweze kumfikia jirani aliye naye kwa kumshirikisha neno la Mungu na akapate kumpa Yesu maisha yake kama Bwana na Mwokozi. Zaidi ya hapo, makundi mbalimbali kanisani, vijana, wamama, mashemasi, makundi yote pamoja na kanisa lote kwa ujumla, tutakuwa na program kuwafundisha namna ya kulea hao Wakristo wachanga, namna ya kuwa karibu nao, kuwatembelea, kuomba pamoja nao, kushiriki, kujua kile ambacho wanakipitia, namna gani watawashauri, namna gani watawatia moyo, watawaonyesha njia ya kutokea kwenye magumu ambayo wanayapitia au changamoto walizonazo. Lakini pia kwenye yale mambo ambayo yanawazidi uwezo wao, kushirikisha uongozi wa kanisa. Yote hayo ni mambo ambayo tutakuwa tunashirikishana na kufundisha kanisa, ikiwa ni pamoja na kuwaombea hawa watu. Na naamini kwamba Mungu wa mbinguni ataenda kuyadumisha haya matunda na yatadumu katika yeye na hakuna atakayerudi nyuma. Nipende kuchukua nafasi hii kuwashukuru washirika wote wa FPCT Shalom Temple kwa namna ambavyo wamekuwa waaminifu kuitikia mafundisho na kuchukua hatua ya kuingia mtaani kushuhudia, lakini pia kuchukua hatua ya kufuatilia na kulea hawa watu ambao ni Wakristo wapya. Niwatie moyo pia kwamba washirika wote ni wahudumu kwenye mkutano huu. Huu mkutano tunatarajia kuwa na wahudumu zaidi ya 10,000 kwa sababu tunatarajia kukusanya watu zaidi ya 200,000 kwenye uwanja wa Magufuli hapa Kahama. Na kwa jinsi hiyo tunahitaji angalau Wahudumu wasipungue 10,000. Kwa hiyo kanisa zima ni wahudumu, na kila mshirika ujue kwamba wewe ni mhudumu. Jumapili tutapitisha karatasi ambazo zitaorodhesha washirika wote na namba zao za simu, na tutasema siku zipi ambazo zitakuwa ni za mafundisho na mafunzo kwa ajili ya wale ambao ni wahudumu wa mkutano huo. Kwa hiyo wewe ambaye ni mshirika wa Shalom, mshirika wa FPCT hapa Kahama mjini, popote ulipo, tambua ya kwamba wewe ni mhudumu wa mkutano huu. Hivyo anza kuombea, na utakaposikia tumetangaza tarehe ya mafunzo kwa wahudumu, fika bila kukosa.